Kuna watu hawashukuru, kazi yao kulalamika tu, aka mzee wa kulalamika. Shukuru kwa kidogo ulicho nacho. Moja ya wema waliopita alimkuta mtu haoni, kipofu, hasikii, mlemavu wa miguu na mikono, qaid, amekaa sehemu, subhanallah, la yataharak, mpaka abebwe, hawezi kutikisika. Lakini kila wakati anasema alhamdulillahi alladhi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anamshukuru Allah aliyempa fadhila nyingi ambazo hakuwapa wengi katika waja wake. Mmoja katika wema waliopita akasimama akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, Allah amekupa nini? Mbona washukuru? Huoni, husikii, hutembei, mikono haifanyi kazi, takriban mwili mzima mashlul, kama umeparalyze. Unanishangaza, unashukuru. Hebu nipe siri, washukuru kwa nini? Akasema wahaba li lisana, vyote ambavyo Allah kaninyang'anya, kaninyang'anya macho, kaninyang'anya masikio, kaninyang'anya mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, unaniona nimeparalyze. Allah kanipa ulimi na mdhukuru kila wakati. Anashukuru kwa neema ya ulimi. Hapo ulipo wewe sio kipofu, sio kiziwi, sio bubu, sio kilema, uko mzima na humshukuru Allah. Unataka kushukuru mpaka akupe fedha fedheha.